Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna, hivi wanadhani watu wataachwa pasi na misukosuko kwa kusema kwao tumemwamini Mwenyezi Mungu na mtume, wa hum la yuftanuna, ilhali wao hawajajaribiwa. Hapana. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika tuliwajaribu wale ambao waliamini kabla yao. Tunafanya hivyo kwa nini? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili awatambulishe Mwenyezi Mungu wale wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na ili awatambulishe warongo. Am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'at, hivi walidhani wale ambao wanayafanya maovu, an yasbiquna, watatushinda? Hapana. Saa ma yahkumun, ni hukumu mbaya wanayohukumu hiyo. Kwa hiyo sio kweli eti anayefanya mabaya anaweza kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoeleza jana, ni kwamba pale utakapokimbilia kumkimbia Mwenyezi Mungu utamkuta Mungu yuko hapo. Utamkuta Mwenyezi Mungu yuko hapo. Tumeelewana? Haya. Leo man kana yarju liqa Allah, anayetaka kukutana kwa wema na Mwenyezi Mungu, fa inna ajala Allahi laatin, kwani hakika muda wa kukutana na Mwenyezi Mungu ni wenye kuja. Wa huwa samiu, naye ni msikivu wa hali ya juu, al-alimu, mjuzi wa kila kitu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutayarisha kukutana naye. Hii ni tamhidi, inaitwa tamhidi. Tamhidi ni kumwambia mtu mwakani unakwenda katika chumba cha mtihani, jitayarishe. Inaitwa nini? Mwakani unaanza darasa la kwanza, jipange. Ni nini? Tamhidu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa tamhidi hapa, anasema anayetaka kukutana na Mwenyezi Mungu kwa wema asiwe na wasiwasi, afanye mambo yake mema, ajipange, ajitayarishe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Fa inna ajala Allahi laatin, kwani hakika muda wa kukutana na Mwenyezi Mungu laatin, wallahi unakuja. Laati, kuna kiapo hapo eh? Kabisa kabisa. Maana hapa Mwenyezi Mungu anatutayarisha, jipangeni, msikae mkajibweteka, jipange ukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wema, kwa sababu muda unakuja kwa kasi sana, utakutana tu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo chukua kabisa mizigo yako, panga kama unavyojitayarisha kwenda Dubai, China, South Africa, Amerika, Lushoto, Komoro, Tabora na Dodoma na Mwanza, Kondoa, Ukerewe. Si uondoki tu hivi hivi, Mursalina unapanga basi, panga mizigo yako. Na ndugu zanguni, tupange mizigo. Moja katika bahati mbaya tuliokuwa nayo sie, tunajipanga na kesho ya dunia tu, hatujipangi na kesho ya akhera. Ni mbaya sana. Nitawakumbusha tu mfano wa ule tuliopiga jana wa mbuzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jana tuliona Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyumbani akaulizia nini? Mbuzi. Vipi mke wangu, yule mbuzi yupo? Akasema tumemtoa wote, Kabaki kibega chake tu ndo kimebaki, kiguu cha mbele hichi. Aka usisikitike basi. Kabaki wote ila hicho kibega ndo akipo, lakini mbuzi wote kabaki, hicho kibega ndo akipo, tukibakishe na hicho. Akafanyaje? Akakitoa sadaka. Mimi na wewe leo nasomesha taratibu, hatufanye hivyo. Sisi tunajiwekea akiba za kula kesho, kesho kutwa katika fixed account zetu na akaunti za kawaida. Tuna hela huko, hatuweki katika akaunti na fixed account za akhera. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Tujitangulizieni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Fa inna ajala Allahi la ati, muda wa kukutana na Mwenyezi Mungu wallahi ni wenye kuja. Una vibanda vibanda vyako hivi, kuwa kama watu wa zamani. Jana nilisema pahala, sio hapa, nikaambia kuna mabadiliko makubwa sana zamani, na hili ni moja tu katika kuonyesha uzuri wa dini ya Kiislamu, uzuri wa dini ya Uislamu. Kila ukiuona msikiti, ila hiyo michache, ujue kilikuwa ni kiwanja cha mtu au ni nyumba ya mtu, kisha akampa Mungu. Mshachunguza hicho kitu? Tofauti na kanisa, nasema wazi tofauti itakuwa ni mipango miji au usharika umechanga, yani ule ujasiri wa kwamba hii ni nyumba yangu, mimi nakufa naitanguliza kwa Mungu. Tena nyumba yenyewe iko Magomeni, Kariakoo. Naona maeneo taja ile misikiti iko Kariakoo. Wale watu walikuwa wanajua itakuja kuwa Kariakoo. Akanunua kiwanja akasema hichi kiwanja nampa Mungu, akakitoa wakfu, kisha yeye akajifilia mbali, ana watoto, ana mke, ana nini. Hapa nampa Mwenyezi Mungu. Zamani hiyo, siku hizi ipo subutu. Msikiti wa Mwenye Mkuu ni mzee Mwenye Mkuu, sijui nani mzee nani, wakatuachia ile misikiti, wao waliitoa, sisi tunaiuza. Mambo ya ugomvi tena usiseme, ya kugombania misikiti. Wenzetu walitoa misikiti wakampa Mungu, anafanya kazi mpaka leo. Walijua hii, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Umeelewa? Man kana yarju liqa Allah, anayetaka hapo tafasiri anaye kukutana na Mwenyezi Mungu, ndio maana ya raja, kukutana na Mwenyezi Mungu kwa kheri, kwa usalama, basi na ajipange. Kuna jumla imeondoshwa. Kwa nini? Kwa sababu muda wa kukutana na Mwenyezi Mungu ni wenye kuja. Tangulizi, tuwe kama walivyokuwa hao. Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, katika ule mwaka wa ukame, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mnadi watu wauchangie Uislamu katika harakati zake. Kila mmoja alitoa kiasi chake. Akaja Saidna Umar akatoa nusu, au Saidna Uthman.
Sayyidina Uthman akatoa nusu ya mali yake, nusu. Nasema nini? Nusu ya mali. Narudia tena nini? Maana mtu huyu kama alikuwa na nyumba 50, 25 akazipa Uislamu. Takbiri. Kama alikuwa na nyumba moja, upande akaupa Uislamu, akabaki na upande. Narudia tena nini? Na watu wote mnamjua Sayyidina Uthman, ukimsoma katika historia alikuwa tajiri mkubwa. Kama alikuwa na mali inayofikia bilioni 10, basi bilioni 5 alimpa Uislamu kwa wakati ule. Sayyidina Abubakar akatizama, akaja nyumbani naye akatoa faili zake zote, dokumenti zake, akamletea Mtume. Akabaki hana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, we vipi uko nyumbani umemwacha nani? Akasema nimemwacha Mungu na wewe. Ndio mali zako hizo, sio sihaba. Wama tuqaddimu, nyumbani nimemwacha Mwenyezi Mungu na wewe mtume wake. Kweli watu walipiga kelele za abuwe hapo tena mnatucheza, hiyo ni fitiza. Huyu si mkwe wake Muhammad, mtoto wake huyu kaolewa na nani? Na mtume huyu. Hoja si hoja? Inawezekana katoa hela mfuko huu kaweka hapa. Alishuka Jibrili na neno, umeelewa? Anasemaje? Mnaniangusha. Wama indahum min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Aya hii inamhusu Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Wama indahu min ni'matin tujza, huyo Abu Bakar kafanya kweli hilo, moyo wake nimeuona, hatarajii min ni'matin tujza, kwamba atalipwa chochote hapa duniani na huyo Muhammad ambaye mnasema ni mkwe wake. Kafanya hivyo illa ibtighaa wajhi rabbih, hakufanya ila kwa kutaka dhati ya Mola wake mtukufu. Wala saufa yarda, na ataridhia huyo, au Mola wake atamridhia. Katoa mashamba yake, mang'ombe yake, ngamia wake, majumba yake, kila kitu. Alikuwa anajua hii, man kana yarju liqaa, umeelewa? Alikuwa anasoma aya hii. Masahaba ndio walikuwa hivyo, wakisoma kitu wanakifanyia kazi pale pale. Wenzetu zamani walikuwa hivyo, na ndio maana Uislamu ukawa na nguvu kiasi kile. Sisi hatuko hivyo, ndio maana Uislamu hauna nguvu kiasi hiki. Sisi tunaipenda sana dunia na tunachukia sana kufa, tunaogopa. Vipi utawachaje watoto? Utaachaje watoto? Kwani wako watoto wako. Nahnu narzukukum wa iyyakum, sisi tunakupeni riziki nyinyi na hawa. Msikae hata siku moja ukaona wewe ndio unawapa riziki watoto wako. Mwenyezi Mungu anawapa riziki wewe na watoto wako. Umeelewa Hassan Banda? Unahangaika upatikani. Allahu yarzukuka wa iyyahu, anakupa riziki wewe na watoto wako. Wengine ni sababu tu. Tumeelewa na? Man kana yarju liqaa Allah fa inna ajala Allahi laati wa huwa as-samiul alim. Kisha akasema Mwenyezi Mungu mbele, wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi, na mwenye kujitahidi akafanya mambo mazuri, mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo fa innama yujahidu Hakika si vingine, fa innama, Mwenyezi Mungu analeta hafsi, fa innama, lugha ya Qur'an, hakika si kingine, mwenye kufanya tunayomwambia afanye ajue anajifanyia mwenyewe. Wama yujahidu fa innama yujahidu linafsi. Somo lipo katika fa innama, ndio somo la hapo kwamba unachofanya chochote cha kheri umfanyie Mungu. Kuna baadhi ya watu wanadhani tunaoyafanya tunamfanyia nani? Tutaona huko mbele Mwenyezi Mungu ghaniyun, ghaniyun. Mungu yeye hana haja ya chochote. Chochote unachokifanya basi unajifanyia wewe mwenyewe, kikiwa kizuri au kibaya. Juzi juzi nilikuta mjadala katika mitandao, kuna mtu anazungumzia kulipa swala. Je, swala inafaa kulipwa au? Mwingine anatoa hapana, unamlipa Mungu wewe? Yaani anapinga, unamlipa Mungu? Mungu akwambia mtaka kumlipa? Hata sijui alikuwa anategemea nini. Na yako maelekezo hayo na madhehebu hayo kwamba mtu swala ikikupita wanakwambia usilipe, jitahidi uswali, usiposwali usilipe, kwa sababu Mungu hatakiwi udhuru. Swala ikikupita kwa udhuru wa kisheria ilipe, lakini hata swala kama uliiacha kwa ujeuri na uvivu na kujifanya bize, ilipe. Kwa nini? Unajilipa wewe mwenyewe. Tofauti yake moja, ile swala iliyokupita kwa udhuru wa kisheria, na nyudhuru za kisheria ni ngapi? Mbili tu jamani, mlikuwa hapa, ambako ukipitwa na swala kwa udhuru kama huo huandikiwi madhambi, unatakiwa ufanyaje? Uilipe. Wa kwanza umelala usingizi mzito mpaka unaamka wakati wa swala ushaondoka. Kama hivi umelala alasiri ikakupita uko usingizini, ulivyoamka Hamad, uko wakati wa nini? Magharibi, kipindi cha alasiri kishafanyaje? Udhuru huu hupati madhambi, lakini unawajibika kuilipa ile swala. Tumeelewana? Na udhuru wa pili, kusahau. Kama itafika pahala umesahau huko maporini huko au kusahau ni udhuru mkubwa sana. Mwanadamu hawezi kuepukana na usimuadhibu mtu kwa kusahau. Usigombane na mtu kama alikwambia nilisahau. Kusahau ni moja katika maumbile. Ma summiya al-insanu illa bikathrati nisyan. Mwanadamu hakuitwa insan insan, jina hili alikuja isipokuwa kwa kutokana na tabia zake za kusahau sana, ndiyo akaitwa nani? Insan. Kwa hiyo mtu akikwambia nimesahau, bwana, mbona hatukuonana jana? Ah, nisamee ndugu yangu, nilisahau. Usimuatibu, usimfungulie mashtaka tena, kasahau. Tumeelewana? Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ana hadithi yake ile, inna Allaha tajawaza li an ummati, cha kwanza al-khata'u, cha pili wanisyan, cha tatu wamastukrihu alayhi. Vitu hivyo vitatu. Anasema Mwenyezi Mungu amewasamehe watu wangu mimi kwa sababu ya mimi, amewaondoshea makosa kwa sababu ya mimi Mtume Muhammad. Hizo ndio zile katika tulizosoma juzi, min Rasailul Muhammadiyya, Rasailul Kuna vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukomboa. Mmoja katika hivyo ni hivi vitu vitatu. Cha kwanza, kufanya kosa pasi na kujua kwamba lile ni nini. Umefanya kosa ila hali hujui kuwa ni kosa, hapa huna dhambi. Makosa mengi tunayafanya hatujui kuwa ni nini, hapa huna dhambi. Cha pili ni lile kosa uliolifanya kwa kusahau, ulisahau, hapa una dhambi. Na cha tatu, lile kosa uliolifanya kwa kulazimishwa. Waislamu wenzangu, mnaelewa mangapi hayo? Haya matatu min rasaid el Muhammadiyya, katika vikombozi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosababisha sisi tusiadhibiwe. Cha kwanza al-khata, maana yake nini? Kosa uliolifanya pasi na kujua. Kama hili nini? Kama yule mtu aliyokutwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakojoa msikitini, kaingia msikitini akakojoa. Maswahaba wakataka kufanya kumparamia na kumpiga Mtume, kama mwacheni tena, msimwache hivi hivi, mwacheni akojoe mpaka mwisho, msiukate mkojo wake, mwacheni ale raha zake. Wapi hiyo jamani, wapi hiyo? Msimguse. Wekeni fimbo zenu na mapanga yenu chini hapo. Wakayaweka chini, jamaa akakojoa, na alikuwa na mkojo wa porini. Unajua mkojo pori? Siku nyingine utafundisha
Julikana.
mkojo pori huo. Akakojoa mpaka alipomaliza akasema basi. Mapo mambo mawili. Kwanza, tafuteni maji mengi mumwage hapo, musafishe. Cha pili, mwambieni huu ni msikiti, haukojolewi, ili siku nyingine asifanye asikojoe tena. Umepata somo gani hapo? Usipende kuwaatibu watu na kuwalaumu na kuanza kuwaadhibu na kuwachimbia mashimo ya moto kwa kuwaona wanafanya makosa. Saa nyingine hawajui kuwa lile ni nini. Mwite bwana, njoo, ulichokifanya kwa mujibu wa sheria za dini ya Kiislamu ni kosa baba, eh? Sawa, mpe na dalili na hoja na maneno laini kama tulivyosema juzi hapo. Na kama kuna haja ya kumsaidia msaidie. Kama pale kasaidiwa kufanya kupiga deki, ingekuwa ndo tumemkuta hapa kichangani. Hebu sema hapa, tumemkuta hapa anatutilia mkojo ule, tungefanya kwanza singeumaliza, na pili ngambia haya hapo safisha mchana kutwa mkojo huo. Yani unamtisha kwa ule mkojo wake, unampa zile adhabu za kijeshi. Unajua adhabu za kijeshi? Alikutwa mtu kapita maeneo ya jeshi akakamatwa, unajua adhabu yake alipewa? Alipewa maji ya lita 5, maji na mche wa sabuni, ambaye akoga mpaka uishe huo kwa maji hayo hayo. Au amnisikie? Yaani akoge na mche wa sabuni mbuni una vipande karibu 20 kwa maji ya. Tatizo sio kule kukoga, kumaliza ule mche.
Ule mtu utaishaje?
Si imeeleweka? Uislamu hautaki hivyo. Idha kunta amiran famur ma yustata. Sheria inasema ukiwa unamwamrisha mtu jambo, muamrishe chenye kuwezekana. Sasa ingekuwa ndo tumemkuta hapa yule, angetukoma, eh? Uislamu hautaki hivyo. Unaambia hapana, hapana, mwacheni kwanza, huo ni mkojo, kwa sababu mkimzuia hapo mtamsababishia matatizo. Mkojo ni sumu ambayo tayari figo ishafanya kazi yake, imeikusanya, imeitia katika urine system, inapita katika pipe, hiyo sumu itoke. Ikibaki humo itamtia madhara mengine. Kwa hiyo mwacheni apone. Kukojoa, kunya ni tiba.
Afya. Allahu akbar.
Umeelewa? Ukijiona umekaa kutwa nzima hujaenda Haja ndogo, jitizame. Siku 7 hujaenda kushusha ule mzigo, jitizame, una matatizo. Siku 7 na unakula kila siku. Hiki chakula kinaenda wapi? Kichwani wapi? Lazima kitoke.
Kinaelekea
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa rahmatun lil alamin, anamwambia mwacheni atoe sumu yake vizuri tu. Akishamaliza nyinyi sasa, nyinyi mnaojua ubaya wa hilo jambo, safisheni. Hiyo ndio hananul Islam, ndio samahatu alislam. Alafu leo anatokea mtu mmoja mjinga tu kwa roho yake mbaya na hoja zake, anakwambia eti dini hii ni dini ya ugaidi. Magaidi wangemwacha huyo akojoe pale? Hiyo mitama yake na ngwara zake, kwanza wangemla nyama. Mtu hajakojoa anaiba viatu tu, anapigwa mawe basi zima. Ushaona wale wezi wa msikitini wanavyopigwa? Pigwa sana. Basi mwe mna huruma eh? Haya, tunaendelea. Utanisomea wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, sio liyabuduni, maana yake waniabudu mimi, illa liyuti'uni, isipokuwa wanitii tu, na taa ile kwa ajili ya wao wao. Na aya ndio hii inafasiri ile. Unapoambiwa usivute sigara kwa faida ya nani na kwa madhara ya nani? Ndio maana yake tu. Si imeeleweka? Ukiambiwa usizini kwa madhara ya nani na kwa faida ya nani? Ndio hiyo, inna Allaha la ghaniyun la. Kwa mfano wetu kule, hata ukiambiwa swali kwa faida ya nani? Yako mwenyewe. Umeelewa na?